Dunya yuhibbaka Allah, usiipapie sana dunia, Allah atakupenda. Maana yake dunia unayo, lakini dunia umeimiliki, haijakumiliki. Una gari nzuri, una nyumba nzuri, una mke mzuri, una kazi nzuri, lakini hazijakumiliki. Ikifika wakati wa swala unakwenda kuswali. Ili ndio inaitwa izhad fi dunia. Maana ya ghali ya qurrata ain, tuko pamoja, ishma lahdha, naomba muishi na mimi. Aida aqlaq ala rasik, rejesha akili yako katika kichwa chako. Unacho lakini una chakula ndani, lakini Jumatatu na Alhamis unafunga tatawa sunna, unaacha chakula. Hii ndio inaitwa zuhudi. Una kitanda kizuri, ikifika usiku unaacha kitanda, unamwacha na mama, unainuka tahajjud. Hii ndio inaitwa zuhudi. Zuhudi sio kuwa huna kisha ukajifanya we huna, ukipata utabadilika. Ndio watu wanasema pata tukujue tabia yako. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, Allah atakupenda ukiwa unacho, lakini umenini, unakimiliki, hakikumiliki. Kisha Mtume akaendelea kusema, kumfundisha Allah, akamwambia wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, na usiviangalie sana, usivikodolee macho walivyomiliki wenzako, walivyomiliki jamii, society unaoishi nayo, usivitamani. Sio leo niazime gari, leo bana nataka kuja kulala kwako, unajua kwangu na familia nilete, sijui leo sijui hivi. Angalia hivi vya watu, hata kama unavihitajia vinyamazie. Yuhibbaka nas, watu wenyewe watakupenda, watasema fulani haombi wala hatuambii haja zetu, sisi tutampa wenyewe. Allah ndo anawajulisha lisaili wal mahrum. Kuna wale wanaomba, lakini kuna watu special wao wamejizuilia kuomba. Mtume anasema watu hawa wataingia peponi bila hisabu, ni wale wanaokufa na haja zao vifuani, hawaombi mpaka wapewe, hawasemi mpaka wafikiriwe. Mimi nimeona haswa kwa kushuhudia almarhum Sayyid Walid, mzee wetu, Mungu amrahamu, baba yetu. Wakati mmoja tuko nyumbani, akaja mtu wake wa karibu sana, sahibi yake kabisa, akaja. Mimi alikuwa ananisomesha, akakaa naye kando kidogo, akawa anazungumza. Katika mazungumzo alipozungumza, nikamwona mzee katoka kaingia chumbani, katoka na kitu bahasha, akampa ule bwana. Yule bwana alipoondoka, mzee aliporudi katika sehemu ya majlis, mimi na yeye ananisomesha, akaanza kulia. Nikamuuliza, mala kitabki ya abati, baba, nini hasa kinakuliza? Akanambia, Muhammad, nikwambie, yule rafiki yangu yule ni mtu niko naye, amekuja kunieleza haja yake, nimemsaidia. Nikamwambia, umefanya uzuri mzee, Mungu akubariki. Akasema, la, sijafanya jambo zuri. Nikamuuliza, kwa nini? Akasema, kila siku niko naye, sijui ana shida gani, mpaka leo kaja kudhalilika kwangu mbele ya mtoto wangu. Mimi nilikuwa nafaa kumsaidia kabla yeye kuja hapa nyumbani ukamshuhudia. Shuf akhlaq alqiyam, mwanadamu anatakiwa aishi katika njia ya aina yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa tena, suila sallallahu alaihi wasallam, Mtume tena aliulizwa, ma yukthiru nnasa yudkhilu aljanna, kipi kitachowaingiza watu wengi peponi? Akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqwa Allah wa husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri na kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Taqwa, aya hii nimezungumza, nimesoma, nazungumzia taqwa. Angalia tabia ya Mtume, fa idha rahimta fa anta ummun au abun Hadhani fi dunya huma ruhamau wa idha khatabta falilmanabiri izzatun ta'ru nadiyati walilqulubi bakau. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yataashaqu al-kubarau. Zanatuka fi khuluqin adhim shamailun yughra bihinna wa yula'u al-kuramau. Walau anna al-insana taghayyara millatan lakhtara illa dinaka al-fuqarau. Almuslihuna asabi'un sumiyat yada hiya anta bal anta yadun baydau. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Fa idha rahimta, unapohurumia ewe Mtume, fa anta ummun, mfano wako kama mama au abu au baba. Hadhani, wawili hao, fi dunya, katika dunia, huma ruhamau, ndio wenye huruma zaidi kwa watoto wao. Wa idha khatabta, unapopanda katika memba unapozungumza na waumini, basi Mtume maneno yako inakuwa si ya kuwakashifu, si ya kuvunja heshima zao wala kuwadharau. Unazungumza khutba, ndani yake kuna hikma ya hali ya juu. Hata ukila na mtu akiwa anakula vibaya, ulimshika mkono wako ukamwambia ya ghulam, ewe kijana unakula vibaya. La, alimwambia samillah, unapotaka kula sema bismillah. Wa kul biyamini, kula kilichokuwa kimekuelekea mbele yako. Wa kul biyamini, kula kwa mkono wako wa right, kwa mkono wa kulia. Mfundishi kijana. Wa kul mimma yalik, na kula kile ambacho kilichokuwa kimekuelekea. Na unapotafuna tafuna utafunaji mzuri. Angalia, kuna mwalimu zaidi ya huyu. Ndani ya swala anakuja mtu kasniki kaenda chafya, yule mwingine akaambia alhamdulillah, akaambia yarhamkallah, kumbe ilikuwa ishakuja aya ishakataza. Alipomaliza Mtume akaambia hii ni swala, hakika ndani ya swala hakutakiwi maneno mabaya, hakutakiwi kadha wa kadha. Yule bwana anasema sijaona mwalimu mwenye huruma na mahaba kama wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawakuta masahaba amekaa barabarani, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia iyyakum waljulusu ala turqat, ole wenu na nyinyi kujiweka katika barabara, njia njia, kukaa huko kuketiketi njiani. Sahaba akamwambia Rasulullah, ma lana bud, hatuna budi, innama hiya majalisuna, hizi ndio sehemu zetu tunakaa tunazungumza, nchi inaendeleaje, familia, watu, jamii, majalisuna natahaddathu fiha, tunazungumza. Sikia Mtume hajawaambia kwa ubaya, akamwambia fa idha abaitum fahaqu tariqi haqqaha, ikiwa mtakataa ipeni njia haki zake. Sahaba akamuuliza wama haqqu tariqi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ipi haki ya njia ewe Mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia ghadhul basar, weka jicho lako chini. Ghadhul basar. Leo mara ngapi umeona machafu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an-nadhra, kutazama, tuzra'u fi qalbi shahwa, kunazalisha katika moyo matamanio, wakafa biha fitna, na inatosha kuwa ni fitna ya hali ya juu. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema an-nadhra sahamu min sihami iblis, kutazama ni mshale ambao anatumia ibilisi kwa kupigia watu. Hadithi nyingine Mtume akasema an-nadhra sahmul masmum, kutazama kuangalia ni upinde ambao ulikuwa umetiwa sumu, ukichomwa hata ukitolewa ile sumu itaenea. Leo sisi mara ngapi tumeangalia katika jawali, katika simu zetu machafu, katika Instagram unaona watu sio halali kuangalia, katika WhatsApp za wake za watu unatazama banati za watu. Inna nuhina yura auratana, tumekataza tusiangalie tupu zetu katika ma YouTube, katika ma Facebook. La haula wala quwwata illa billah. Jahannam, macho haya Allah subhanahu jalla wa ala atatuhisabu neema ambayo alikuwa ametupa. Atasema neema nilokupa hiyo ndo shukrani, adaita haka shukri. Shukrani ndio unaangalia machafu. Mara ngapi wakipita watu na waangalia mpaka mtu anaanguka chini. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghair.
Raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kam yaraka Allahu asiya ya abdallah. Mara ngapi Allah subhana jalla wa ala anakuona una maasi kwa macho. Mtume asema ghadhul basar, kuweka jicho chini, wa kaful adha, na kuondosha maudhi barabarani. Mtu akipata ajali usimwambie watu hawalali hapo, kapoteza baskeli au pikipiki, humwambii jisachi mifukoni. Why? Wakafu adha, usitupe ndizi unakula unatupa barabarani, si akhlaki ya Islam. Kafu adha katika haki yake. Wa amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, na mtu akifanya baya muamrishe bi uslubu iliyokuwa mzuri, na amrisheni mema na katazeni mabaya. Hiyo ndo haki tariq. Tuweni na Allah subhana. Kwa hiyo unatakiwa ujikurubishe kwa Allah subhana, ndio haya mambo yote tuliyoyasema tutafaulu. Na mtu ukiwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala utapata nini? Idha kana Allahu ma'aka faman alaika, ukiwa uko pamoja na Allah nani atakuwa juu yako? Wa idha kana alaika faman ma'ak, na Allah akiwa yuko mbali na wewe nani atakusaidia? Wa idha nilta mahabbata Allah madha faqad lam tafqid shay'an, na ukipata mapenzi ya Allah hujakosa chochote, hujakosa chochote. Wa idha ghabat anka mahabbata Allah, na wewe ukiwa uko mbali na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, madha wajadt, umepata nini? Hata umiliki kila kitu, lakini Allah akiwa yuko mbali na wewe bari, lam tajid shay'an, hujapata chochote, bali umepata hasara. An-nataij wal athar martabatun ala mahabbati Allah. Wallahi.